Waheshimiwa Wabunge, tutaanza na hoja ya kutengua kanuni. Nimwite Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa George Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa timu ya wasichana chini ya miaka 17 maarufu kama kwa jina la Serengeti Girls imefuzu kushiriki kombe la dunia mwaka huu wa 2022 nchini India, na hii ni kufuatia ushindi walioupata katika michezo yake ya awali dhidi ya nchi ya Botswana, Burundi na Kamerun. Na kwa kuwa ushindi huo wa timu ya Serengeti Girls ni jambo la kupongezwa na wananchi wote ikiwemo sisi wabunge, kwani linaipa sifa kubwa nchi yetu pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuboresha sekta ya michezo. Na kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina utaratibu wa kupongeza timu zetu zinapofanya vizuri, jambo ambalo huongeza morali kwa wachezaji katika kufanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa timu ya Serengeti Girls ipo hapa bungeni makususi kwa ajili ya kupongezwa,
Katibu.
Kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
na Mheshimiwa Spika, itapendeza endapo pongezi hizi watazipata vizuri wakiingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na kwa kuwa kanuni ya 160(1) inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili yao pasipo kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo basi, kwa madhumuni ya kuliwezesha Bunge kuweza kutoa pongezi zake kwa timu ya Serengeti Girls kwa utaratibu wa kibunge, kanuni ya 161 itatenguliwa ili kuwezesha timu ya Serengeti Girls pamoja na viongozi wake waingie ndani ya ukumbi wa Bunge na kupongezwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge waseme ndio.
Ndiyo.
Wasioafiki waseme sio. Hoja imeafikiwa. Waheshimiwa wabunge, kabla sijamuita Sergeant at Arms kuwaleta hapa ndani, tunao wageni wengine, na wakati huo huo leo nitatoa nafasi maalum ya watu kusimama humu ndani, mimi nikiwa pia nimesimama, na wengine naona wanatembea kabla sijatoa hiyo ruhusa huko nyuma, na wengine wanaongea. Waheshimiwa wabunge na mawaziri mlio upande wangu wa kulia mtasogea kidogo, na waheshimiwa wabunge mkae kwenye viti vinavyofuata hapo ili kutengeneza nafasi kwa ajili ya vijana wetu wapate kukalia viti vya wabunge siku ya leo. Waheshimiwa wabunge, haya, asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwatangaza hao wageni wengine, sasa ni watangaze wageni 37 ambao ni wachezaji 37 wa Serengeti Girls ambao wamefuzu kwenda kucheza fainali za Kombe la Dunia la wanawake chini ya umri wa miaka 17 nchini India, wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Saidi Yakub, pamoja na Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, pamoja na ndugu Aden Mohamed, mwenyekiti wa mpira wa miguu mkoa wa Dodoma. Sasa Sergeant Arms awalete bungeni mabinti zetu hawa ambao wametupa heshima kubwa sana.
Wabunge, asanteni sana. Wanaendelea kupewa nafasi kule ya kukaa. Sasa wale wanaomchelewesha Mheshimiwa Waziri Mkuu pale wamwache apite, wamwache apite Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Sasa niwaruhusu mkae. Waheshimiwa wabunge, nitampa nafasi Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ili awatambulishe kikosi hiki ambacho kinaenda kuiwakilisha taifa letu huko duniani. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutana hapa leo ili tuweze kufanikisha shughuli hii muhimu ya kitaifa. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuruhusu kufanyika kwa mabadiliko mbalimbali yenye tija kwa lengo la kuimarisha sekta ya michezo nchini, ambayo ni sekta muhimu inayogusa maisha ya Watanzania wengi kwa kuwafanya watu kuwa karibu, kuburudika na kujenga afya ya mwili na akili. Mheshimiwa Spika, naomba kwa idhini yako kuwatambulisha mashujaa wetu, timu ya Serengeti Girls ambayo imealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika kutembelea hapa bungeni ili kupata fursa ya kupongezwa pamoja na kusalimiana na waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa timu ya taifa ya wasichana wa chini ya umri wa miaka 17 maarufu kwa jina la Serengeti Girls ambao wamefanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini India kwa mwezi Novemba 2022 katika safari yao ya kufika kufuzu kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Dunia, Serengeti Girls iliichabanga timu ya taifa ya Botswana kwa jumla ya magoli 11-0. Iliichabanga timu ya taifa ya Botswana kwa magoli 11-0, yaani magoli 7 nyumbani na magoli 4 kule Botswana. Ikaibamiza timu ya Burundi kwa jumla ya magoli 6-1 na kuipiga timu ya Kameruni kwa magoli 5-1, ikiwa ni magoli 4 kule Kameruni na goli 1 hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu yani TFF imehakikisha kuwa timu hiyo inapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hivyo kufuzu kushiriki mashindano hayo ya Kombe la Dunia nchini India 2022. Katika mashindano hayo Tanzania itaungana na nchi mbili za bara la Afrika, yaani Morocco na Nigeria. Mheshimiwa Spika, huu ni mwendelezo wa mafanikio lukuki yanayopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo. Kwa juhudi zake binafsi, juhudi za serikali na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla, juhudi za kushirikiana na wadau, tumeweza kupata mafanikio ambayo timu yetu ya taifa pia ya ulemavu Tembo Warriors wamefanikiwa kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika kule nchini Uturuki. Kufuzu huko kumekuja baada ya timu hiyo kuichabanga timu ya Morocco kwa magoli 2-1, timu ya Senegal kwa goli 1-0 na kuibamiza tena timu ya Kameruni kwa mabao 5-0. Kwa sasa Mheshimiwa Spika, timu hii ipo kambini kwa maandalizi ya mashindano ya Kombe la Dunia Tangu mwezi Februari kwa gharama za serikali. Serikali ndiyo inayogharamia kambi na matumizi yote ikiwa ni pamoja malazi, chakula, ufundi, usafiri wa ndani na nje pamoja na posho za wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu yani TFF itahakikisha kuwa timu hizo zinapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini Uturuki kwa timu ya wanaume wenye ulemavu wa mpira wa miguu na kule nchini India kwa timu yetu ya Serengeti Girls. Nazipongeza timu zetu zote kwa hatua kubwa na ya kihistoria kwa nchi yetu zilizofikia. Tunawaomba Watanzania wote kujitoa kwa wingi, kwa hali na mali ili kuzishabikia na kuzitia moyo timu zetu. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo itaandaa utaratibu maalum na mahususi kwa ajili ya kuratibu ushiriki mpana wa Watanzania katika kwenda kujionea mashindano hayo ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi katika safari yote hii na kutuwezesha leo kuwa hapa kwa ufahari kabisa. Alitupa moyo Mheshimiwa Spika, alituwezesha na zaidi kabisa alikuwa karibu nasi kufuatilia maendeleo ya timu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, nadhani sasa tumepata picha ya safari ilivyokuwa ndefu ya hawa Serengeti Girls kufikia sehemu hii ambayo wamefika. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ya Mheshimiwa Waziri ambayo nasi sote tunakubaliana nayo, tunawapongeza sana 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 mabinti zetu na tunawatakia kila laheri katika safari iliyo mbele yenu. Sasa mmeingizwa humu ndani leo ili tunaamini hii ndio ahadi yenu kwamba kombe mtalileta hapa ili mrudi tena humu ndani kuja kukaa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana na tunawaheshimu na tunathamini nguvu mnayoitumia, juhudi mnayoitumia kuhakikisha mnaliletea taifa letu heshima kama hii mlioileta ya kufuzu. Na tunaamini kwa kuwa mmefuzu basi mtaenda kuonyesha viwango vya juu zaidi kule mnakoenda kushindana na wenzenu wanaotoka maeneo mbalimbali, na sisi kama bunge tunawatakia kila lililo la heri. Waheshimiwa wabunge, sasa leo wamekaa kwenye hivi viti maalum kabisa ili walipokaa hapo wanaponyanyuka kila mtu ajue kazi yake kwenda kuleta kombe, maana pengine sasa nchi yetu itapata bahati ya kuleta kombe la dunia, angalau hawa wakatuwakilishe huko. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri na viongozi wao wote mlioko humu ndani tunawashukuru kwa juhudi mbalimbali mnazozifanya ili kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri, mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri na watendaji wote kwa kweli. Na captain hapa ni yupi? Captain ni yupi? Sasa waheshimiwa wabunge, kabla hatujawatoa nje, nadhani tumsikie captain kidogo aseme neno, halafu tutaendelea na yaliyo mbele yetu. Captain, jitambulishe jina na pia useme neno. Shuka hapa, leo umepewa heshima kubwa sana. Njoo useme hapa mbele.
Mheshimiwa Spika, kwa majina anaitwa Noela Patrick Lwala, kapteni wa Serengeti Girls. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Dodoma.
Nikiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Ni heshima kubwa sana kwangu na wenzangu ambao tumeandamana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi huu tulioupata ni wa Watanzania wote, na nina uhakika kwamba ni kitu ambacho kila Mtanzania amekisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hakika sasa tumeifungua njia ya timu zetu mbalimbali kufuzu na kushiriki katika mashindano ya juu kabisa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote ya kiufundi, na hapa nilishukuru sana benchi lote la ufundi ambao mimi nilikuwa kiongozi mkubwa, tulishikamana kwa pamoja na wote tulikuwa na heshima kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaijenga familia moja na wachezaji na kuweka malengo kwa pamoja kama familia ili tuweze kushinda. Kwa hakika tunamshukuru Mungu, malengo yetu yametimia. Mheshimiwa Spika, ushindi huu pia unatokana na chachu kubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa hakika tunaona mama anavyojali sekta ya michezo na kuhakikisha kuwa wizara yake inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa kipindi chote. Serikali kupitia wizara yetu ya michezo na BMT wameshirikiana na shirikisho la mpira wa miguu mara kwa mara, usiku na mchana bila kuchoka. Tumeona vikao baina ya wizara na TFF mara kwa mara wakiwa kitu kimoja na kutupa yote yanayotakiwa kwa kambi yetu. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa kwanza mwanamke kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hakika anaupiga mwingi sana. Tulipokutana naye tulimwahidi kuwa na sisi ni timu ya wasichana wa Serengeti Girls itakuwa timu ya kwanza kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia la mchezo wa mpira wa miguu. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mungu, ahadi yetu kwa mama yetu tumeitimiza. Tunamwahidi tena kwa kuwa anaupiga mwingi kwa Watanzania, na sisi tunakwenda kuupiga tena mwingi India kwa niaba yake. Mheshimiwa Spika, kazi yetu sasa ni kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini India mwezi Oktoba 2022. Tuna uhakika na tayari tumepata maelekezo ya kuwasilisha programu yetu kwa shirikisho la wizara ili maandalizi yaanze mapema. Ni matumaini yetu kwa kasi hii ya wizara tunakwenda kufanya maajabu kule India, kama ambavyo tumeyafanya kwa nchi ya Kameruni. Hawaamini kama Tanzania imewatoa kwa magoli 5-1. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta ya michezo. Kwa muda wake mchache tayari timu mbili zinakwenda kombe la dunia. Mama anaupiga mwingi na anaondoka sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana binti yetu na captain wa timu hii iliyofanya vizuri. Sasa viongozi wa timu hii na timu nzima, kama nilivyosema kwamba tunawatakia kila laheri. Sasa mtatupisha, mtaenda kutusikia mkiwa pale juu, lakini kabla hamjaondoka, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwenye taarifa yako wakati ukisoma umesoma pia wakati ukisoma taarifa ya namna Serengeti Girls walivyofanya vizuri, umesoma pia taarifa ya namna Tembo Warriors walivyofanya vizuri na kwamba na wao wanaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia, lakini hapa ndani Tembo Warriors hawajaingia. Sasa kwa kuwa Tembo Warriors na wao wanaenda kuliwakilisha taifa kwenye kombe la dunia la watu wenye ulemavu, na kwa kuwa Serengeti Girls wanaenda kutuwakilisha kwa timu za wasichana za chini ya miaka 17 na wameingia hapa ndani, na kwa kuwa huko mbele tunatamani timu nyingi zaidi zipate fursa ya kwenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia, Naagiza kesho Tembo Warriors walete humu ndani tuwape pongezi zao pia. Waheshimiwa wabunge, sasa nitatoa fursa ya mabinti zetu na viongozi wetu kuondoka na kuelekea kwenye jukwaa la Spika ili tuendelee na ratiba iliyo mbele yetu. Asanteni sana na karibuni sana bungeni.
Macho Media, thamani kwa wote.